Hassan Mgimwa, atafuatiwa na Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud. Mheshimiwa Mariam Sabah ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Kwanza naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu alionijalia kusimama mbele ya bunge lako tukufu, lakini kwa namna kipekee naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ya kizalendo anayoifanya katika nchi yetu. Nichukue fursa hii tena kupongeza sana Mheshimiwa Waziri Dr. Mpango, dada yangu Dr. Ashatu kwa kazi nzuri mnayoifanya katika wizara hii ya Fedha na Mipango. Na hotuba yenu ni nzuri. Hotuba hii imetoa mwelekeo wa kuwasaidia wanyonge na imejitahidi kutatua changamoto nyingi. Mheshimiwa Naibu Spika, michango yangu itajielekeza katika maeneo makubwa mawili. La kwanza itakuwa viwanda na kilimo, ambayo Mheshimiwa Waziri ameeleza kwa kina pale, na pili itakuwa kwenye eneo la mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niliomba nichukue fursa hii kumuuliza Mheshimiwa Waziri, katika mkataba wa Maputo na Malaba Declaration tulikubaliana kwamba serikali zetu zitenge 10% ya bajeti kuu kwa ajili ya sekta ya kilimo. Nataka atakapokuwa anakuja kutoa maelezo hapa atuambie sisi kama Tanzania mpaka sasa hivi tumefikia asilimia ngapi. Mheshimiwa Naibu Spika, 70% ya malighafi zinapatikana katika maeneo makubwa haya mawili ya kilimo pamoja na mifugo. Viwanda vyetu vingi hapa nchini, raw material ya uhakika inapatikana katika maeneo makubwa mawili. Kwa hiyo kama tumedhamiria kwenda kwenye uchumi wa viwanda, lazima tuhakikishe tunawekeza kwa kiasi kikubwa kwenye haya maeneo makubwa mawili. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna baadhi ya changamoto ambazo ziko kwenye sekta hii ya kilimo. Kwa mfano, upatikanaji wa mbegu bora, masoko ya mazao yetu nayo ni shida, pembejeo ni tatizo, huduma za ugani ni tatizo, miundombinu ya barabara ni tatizo, tafiti kwenye baadhi ya vituo vyetu vya kilimo nalo ni tatizo, hazipewi za kutosha, na imekuwa ni tatizo kwenye kuwekeza kwenye eneo la umwagiliaji. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, 80% ya mbegu inayopatikana hapa nchini inatoka nje ya nchi, na tuna taasisi ya ASA ambayo inashughulikia na masuala ya mbegu, imejiandaa vizuri, lakini tatizo ni kwamba kumekuwa kuna tatizo kubwa la kupeleka hela pale kwa ajili ya kuwafanya ASA watusaidie kuzalisha mbegu ya uhakika kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakuja kutuambia ni sababu zipi zinapelekea tusipeleke hela pale ASA ambapo tungezipeleka tungekuwa tuna uhakika wa kupata mbegu bora. Eneo la pili, huduma za ugani. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna tatizo kubwa sana la maafisa ugani hapa nchini. Hatuna maafisa ugani wa kutosha. Ukienda kwenye baadhi ya kijiji unakuta afisa ugani wa kilimo ndio anashughulikia na masuala ya mifugo na afisa ugani wa mifugo ndio anashughulikia masuala ya kilimo. Matokeo yake ni kwamba hatupati tija tuliyokusudia. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, utakapokuja hapa tueleze tunatengeneza taratibu zipi za kuhakikisha tunapata maafisa ugani wa kutosha kwenye maeneo husika kusudi tupate tija inayostahili. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la tatu ni miundombinu ya barabara. Kuna tatizo kubwa sana kwenye miundombinu ya barabara. Mheshimiwa mbunge mwenzangu aliyotoka hapa Hongole amezungumza. Wabunge wengi hapa wanatoka kwenye maeneo ya vijijini na mitandao ya barabara ya vijijini ni mikubwa kuliko mitandao ya barabara za mjini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, waziri atakapokuja atuambie hapa ni sababu zipi zinazopelekea tupeleke hela nyingi kwenye maeneo yenye mitandao ya barabara ndogo kuliko yenye maeneo yenye mitandao mikubwa. TARURA wanapata 30% Wakati TANROADS tunawapa 70%. Hiyo 70% tunawapa TANROADS, wanahudumia maeneo machache tu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jimbo langu la Mufindi Kaskazini kuna matatizo makubwa sana miundombinu katika eneo la Mtili, Ifwagi, Mdabulo, Ihanu mpaka Mpangatazala mpaka Mlimba. Kwenye eneo hili kuna kilimo cha uhakika sana cha chai, cha pareto, maharage pamoja na msitu mkubwa. Lakini matokeo yake ni kwamba chai inaharibika kwa sababu haiendi kwenye viwanda kwa wakati, maharage yanaoza, pareto inaharibika kwa sababu haiendi kwenye viwanda kwa wakati. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunatokaje kwenye eneo hili? Tuje tuambie tunawasaidiaje TARURA ambao hawana uwezo kusudi waweze kuhudumia barabara zetu ziweze kupitika mwaka mzima kuliko ilivyokuwa sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, jana ndugu yangu Dr. Chizeba amezungumza hapa. Alisema yeye hana hata kilomita moja ya lami, na akauliza hapa wabunge wangapi ambao hawana lami kama yeye. Robo tatu ya bunge zima walinyoosha mikono hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili ni tatizo. Tunahitaji lami kwenye maeneo yetu. Tunahitaji barabara zipitike mwaka mzima kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo utakapokuja tuambie tunafanyaje? Kwa sababu hata ukituambia hapo kuna mafanikio kwenye baadhi ya maeneo na kuna baadhi ya maeneo watu wanakufa kwa sababu ya kukosekana kwa barabara nzuri. Hilo ni tatizo Mheshimiwa Waziri. Tunakuomba tusaidie kwenye maeneo yetu. Leo hii kuna baadhi ya maeneo barabara hazipitiki kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ni eneo la utafiti. Kumekuwa kuna shida kwenye utafiti, hasa kuwekeza kwenye eneo la utafiti. Tulikubaliana siku zilizopita kwamba tutakuwa tunatenga 1% ya bajeti yote kwa ajili ya kupeleka COSTECH. Kwenye eneo la kilimo tuna taasisi 17 za utafiti, lakini zinashindwa kujiendesha kwa sababu hakuna hela yote inapelekwa kwenye eneo hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tusaidie, tunatokaje bila kuwa na utafiti? Hakuna nchi yote duniani iliyoendelea bila kuwa na utafiti. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie kwa kina kwamba tunahitaji kupeleka hela kwenye eneo la utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na udhaifu huo unajitokeza, baadhi ya nchi za nje zinatumia mwanya huo kufanya tafiti zao katika nchi yetu kwa matakwa ya nchi zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba Mheshimiwa Waziri awekeze hela kwenye eneo la utafiti. Eneo lingine Mheshimiwa Naibu Spika ni eneo la umwagiliaji. Eneo hili ni very sensitive. Kilimo cha umwagiliaji ndio kilimo pekee cha uhakika. Lakini sasa hivi hatuna hata sample moja ya umwagiliaji tuliokuwa napo nchini, ambao leo hii unaweza ukasema na kutoa Naibu Spika na kupeleka kwenye shamba fulani la umwagiliaji linatoa tija. Hatuna. Kila mradi wa umwagiliaji hapa nchini haujakamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unatusaidiaje kwenye eneo la umwagiliaji? Tunataka kwenda kwenye uchumi wa viwanda. Hatuwezi kwenda kwenye uchumi wa viwanda kama hatujajiimarisha kwenye eneo la umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni la mifugo. Naomba nimuulize tu maswali matatu Mheshimiwa Waziri.
Kengele ya tatu ya pili imeshagonga. Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa, asante sana. Hadija Hassan.